Inaonekana hili ni jamaa kweli unalipenda. Kila Lina hela?
Nampenda kwa sababu ana hela. Ana hela nyingi sana.
Wewe.
Yaani kwa nafuata tu hela. Wewe, simama kwanza. Kwambie kitu.
Eh?
Wewe sasa hivi najua tumeenda sehemu nyingi sana, umenitunzia siri zangu nyingi sana. Sawa? Hapo cha kukwambia, unitunzie siri zangu zote, wala mume wangu asijue. Mimi nitakuwa nakupa chochote kitu utachotaka.
Kwa maana yake hapa sasa unanimezesha dhambi. Maana unataka dhambi zako mimi nizibebe mimi. Eh, ndiko kunakoelekea.
Hapana.
Ah, sawa, mimi si nimekusikiliza wewe, nimekusikia. Eti nifichie siri zangu, ni ushajua mambo yangu. Sikiliza dada yangu, mimi kusema ukweli, kwanza mimi nampenda Mungu. Mimi nasali, mimi kila siku nahudhuria maombi na sasa ukianza kunishirikisha dhambi zako, ina maana kuna sehemu unataka kuniweka eti?
Hapana. Nakwambia hivyo kwa sababu tumeenda leo, yani tumeenda siku nyingi sana, umenifichia siri zangu, nimekuamini bodaboda wangu, unakuja unanichukua unanipeleka mahali kama pale, afu unanitunzia siri. Kwa hiyo jitahidi kutunza hizo siri. Mimi hapa nitakubali chochote kitu nitakachotaka, mimi nakupa. Nakupa
Eti.
God have mercy upon us.
Kwanza tuanzie kwenye mafuta, maana mafuta yamepanda bei. Nauli yale ambayo nimekupelekea leo inabidi bana uongeze hela. Ile hela haitoshi.
Kwani kutoka pale kuja hapa shilingi ngapi?
Sinajulikana ni shilingi 5,000.
5,000 kutoka hapa kuja hapa. Sasa sikia. Sikia. Kwangu swala la pesa nitakupa pesa zaidi ya hiyo 5,000. Ila ninachokuomba kitu hicho kimoja. Yule bwana hajanipa hela keshi. Ameweka kwenye simu. Sasa kama una yani wewe hapo unaniamini mimi, hiyo pesa niachie mimi.
Wewe bana sikiliza, hata mimi sitaki keshi. Ulichompa yule bwana na mimi nipatie hicho hicho. Kwa nini? Yani kwa nini jamaa akupe hela? Wewe umempa kitu, wewe amekupa hela. Mimi eti na mimi unipe hizo hela. Hizo hela nikizitumia mimi nitabeba dhambi. Mimi nataka kile ulichompa bwana yule na mimi unipe hicho nishiriki hicho.
Sasa unajua kwa mimi nimempa nini yule bwana? Nimempa nini? Nimempa nini?
Mimi ulichompa ndicho unipatie na mimi.
Nini sasa unataka nikupe nini wewe?
Kwa hiyo mle guest mnaenda kukaa tu.
Hata mle si tunafuata hela mimi, kwani wewe hapo na yeye?
Haya, hicho ulichofuatia maana hakuna kitu mlichopeana.
Nimempa.
Mimi nataka labda kwanza ngoja nikwambie, mimi nilikuwa sio mtu kabisa wa kwenda kutoa siri. Lakini kwa sababu tayari ushanishirikisha hiyo mambo, basi nitaenda kumwambia, sio mbaya.
Mwambie. Nakuomba. Takubalansia kidogo.
Eh?
Takubalansia kidogo. Basi tena nikakupe leo.
Eti?
Eh.
Sasa ndio mambo hayo sasa.
Nitaenjoy.
Oh my God.